Kama ilivyokuwa ada, ni kawaida yangu sana kuletea vitu vikali sana kutoka SGC Production pale jumba la burudani. Leo katika pita pita zangu nikakutana na kazi ambayo inafahamika kwa jina la Fool Me Once. Leo nataka nikuletee tamthilia hapa katika masimulizi bomba zaidi, kwa sababu tayari imeshachafuliwa sana na wale wanyabombo. Wasema ni story ambayo inamzungumzia bwana dada ambaye anafahamika kwa jina la Maya. Huyu aliweza kufiwa na mume wake, yani mume wake aliweza kufariki miaka mingi sana ambayo imepita. Lakini takriban baada ya siku nyingi sana kupita, leo alikuwa katika chumba ambacho alikuwa anapatikana binti yake Mo. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba katika kile chumba ambacho alikuwa anaishi binti yake yeye na mfanyakazi, kuna kamera maalum ambayo alikuwa ameitega. Hivyo aliweza kukutana na kitu cha ajabu sana ambacho kilimshangaza. Sasa nini ambacho kilimshangaza bidada? Baada ya kuangalia ile CCTV kamera ambayo ilikuwa katika chumba cha binti yake, aliweza kumwona mume wake ambaye inasemekana alishapoteza maisha muda mrefu zaidi. Sasa ni nini ambacho kimejificha hapa? Na mkali anaonekana yuko bamba, yani yuko bomba kabisa, yani ni kama mtu ambaye hajafariki, ili hali watu wameshafanya mazishi na shughuli zote ambazo zinamuonesha mwamba ameshapoteza maisha. Hiki kilikuwa ni kitendawili kikubwa sana kwa bidada. Moja kwa moja ajaribu kutafuta simu yake na kumuuliza mtoto, lakini mtoto hakuweza kumwambia juu ya kile ambacho alikuwa amekiona katika ile CCTV camera. Sasa inakuwaje? Mume wake alikuwa ameshafariki, lakini aliweza kushangazwa sana kumuona mume wake tena amerejea katika hali ya maisha ya kawaida. Ni nini ambacho kimejificha katika tamthilia bomba sana hapa? Cha kufanya, hebu ungana na Faru DJ kutoka SGC Production ni kunyoshea mzigo ambao umekaa kitaalamu zaidi. Chuma inafahamika kwa jina la Fool Me Once. Cha msingi, hebu jaribu kutuliza fuvu ili twende sambamba. Hatuachi kitu mwaka huu. Leze chao, twende tukaanze katika sehemu ya kwanza tu. Wow. Kwa mwongozo wa hii picha hapo mwanzo, naomba twende tukaanze rasmi picha yetu bomba sana ambayo inafahamika kwa jina la Fool Me Once ambayo inapigwa live kutoka SGC Production. Turudi nyuma kidogo, ilikuwa ni mwaka 1996 katika eneo moja vila North West huko maeneo ya London huko. Hapa kulikuwa na wamba ambao walikuwa wako katika eneo moja maalum sana, lakini walikuwa wanacheza mchezo mmoja. Hii michezo kwa nchi kama Tanzania wao wanaitaga kombolela, lakini ukienda Korea wanasema ni hide and seek, na wazungu wao wana jina lao, yani ni mchezo fulani hivi kama wa kujificha hivi. Basi kuna familia ambayo inaonekana ikiwa inacheza mchezo huo ambao unaonekana ni mchezo ambao una maajabu sana. Lakini tukiachana na hiyo story au mchezo, moja kwa moja tunarushwa katika episode hii ya kwanza katika eneo la kwanza zaidi. Hapa tunakutana na bidada ambaye anafahamika kwa jina la Maya akiwa anaomboleza mauaji ya kifo cha mume wake mpendwa zaidi. Mwamba ambaye amefariki hapa anafahamika kwa jina la Joe Bucket. Yani alikuwa ni mpenzi wa mwanadada hapa ambaye anafahamika kwa jina la Maya. Sasa ni nini ambacho kimemuua mwamba huyu? Basi bidada anatupa story kidogo namna gani walivyoweza kukutana na mkali. Huyu bidada baada ya kutoka katika kitengo maalum cha jeshi alienda katika klabu moja kubwa sana akiwa na na wanajeshi wenzake, aweza kukutana na mkali ambaye anafahamika kwa jina la Joe Bucket. Baada ya wale kupata nafasi ya kuelewana, moja kwa zote waliweza kujikuta wameingia katika swala zima la kufunga harusi ili waweze kuanza maisha yao mapya ya ndoa. Basi unaambia pamoja na kwamba alikuwa anaonekana ni watu wenye furaha sana, lakini kuchukua muda mrefu zaidi mwamba alikuja kushambuliwa na watu wasiojulikana baada tu ya muda mchache sana kutoka katika lile eneo la harusi. Ina maana mkali hakuweza kufurahia hata nusu ya upendo au nusu ya furaha ya kile ambacho alikuwa anakipigania, maana aliweza kupoteza maisha. Sasa baada ya kupoteza maisha, bidada alilia sana, na lakini kuna kitu kimoja tu mtaalamu ambacho alikuwa amekiacha kama masali. Alikuwa amemwacha binti yake mdogo sana na huyo mke wake. Basi moja kwa moja katika eneo la msiba mambo yalikuwa yanaendelea kwa magumu zaidi. Bidada alilia sana kwa uchungu, kwa sababu alishaamini ameshapoteza kila kitu katika maisha yake, hivyo anaamini hawezi akaipata tena furaha ambayo alikuwa anaipata kwa mkali. Lakini katika hilo hilo eneo la mazishi watu walikuwa wamefika, watu mbalimbali, lakini kulikuwa na detective mmoja hivi ambaye huyu unaweza kumuita ni mpelelezi kutoka timu moja kubwa sana, naye alikuwa anaambaamba sana katika ile eneo la msiba ili kujua ni nini ambacho kimejiri. Basi ambaye mkali huyu hapa alikuwa ni mtu ambaye anaonekana yuko left side. Lakini bidada baada ya kutoka mle ndani aliweza kukutana na mama mkwe na kuweza kujadili mawili matatu. Mama mkwe alimwambia kitu kimoja tu: najua unapitia maumivu kiasi gani, lakini lazima ujifunze kuwa mkakamavu kwa kile ambacho umepitia. Haijalishi kijana wangu alikupenda kiasi gani, hivyo nakuomba uwe mvumilivu kwa nyakati zote ambazo utakuwa unapitia, na hivyo na imani unaweza kupata nafasi ya kupata mfanyakazi au mtu ambaye ataweza kumtunza mtoto wake.
Basi moja kwa moja sisi natulusha upande wa pili, ikiwa ni siku nyingine alfajiri na mapema, tunamwona bidada mmoja akiwa anaendesha gari. Yaani huyu ni mdogo wa yule mwamba ambaye amefariki. Sasa leo alikuwa akimuendesha mtu ambaye ni kama shemeji yake na kumleta katika jumba moja kubwa sana la kitajiri, na huyu ndo mtu ambaye amekuja kumfariji na kumfanya huyu bidada ajisikie huzuni sana, nawe katika hali ambayo inamfanya ajisikie bomba zaidi. Ambaye anajua anapitia mengi sana, kwa hiyo lakini naamini mambo yote yataendelea kwa bomba zaidi. Lakini mtu huyu ambaye alikuwa ni rafiki na pamoja na kuwa ni shemeji yake aliweza kuleta picha moja maalum sana, akamwambia hii picha ina kitu kimoja ni muhimu sana ambacho kinaweza kukusaidia. Ndani ya hii picha kulikuwa na CCTV kamera, yani kulikuwa na kamera maalum ambayo endapo utategesha hiyo picha itaweza kurekodi matukio yote ambayo yanaendelea. Hayo utakwenda kuelewa umuhimu zaidi wa hii picha katika hii movie. Basi bidada anamwambia kwa wakati huu naomba hiyo unitunzie sehemu ambayo anapumzika mtoto wangu, na imani huko ndo mahala pake ambapo itakaa na itakuwa imekaa katika sehemu salama zaidi. Siku inayofuata bidada aliendelea katika majukumu yake, na leo aliweza kupanda katika helikopta moja hivi kuendelea kusurvey katika anga. Kumbuka mwanadada nimeshakwambia ni former soldier, yani ni yule mwanajeshi ambaye kidogo saizi amekuwa likizo kutoka kuna kitu ambacho ilisababisha kikamfanya awe likizo kwa muda mchache zaidi. Basi pamoja na kwamba alikuwa amesimamisha, kuna vitu ambavyo vilikuwa vijakaa sawa katika akili yake. Kama unavyojua mtu anavyokuwa amepoteza kitu chenye uthamani, anakuwa ni mtu ambaye yuko sawa zaidi. Basi leo aliporejea nyumbani alipokelewa na mtoto wake Natalia. Alikuwa anamfanya kazi katika jumba ambalo anaishi kwa ajili ya kuhakikisha anaendelea kumlinda na kumprotect mtoto wake aendelee kuwa na afya tele zaidi, kwa sababu kwa wakati huu ni mtu ambaye ana unyonge sana. Hivyo alikuwa anapata muda mchache wa kufurahi na mtoto wake, kujirefresh na kujiweka katika hali ya kuwa bomba zaidi, hili mambo yaendelee kuwa sawa zaidi. Lakini kuna kumbukumbu nyingi sana ambazo zinamsumbua sana bidada pindi ambapo anakuwa yuko idle. Kuna kitu ambacho aliyokusababisha nyuma kwa kilikuwa kikisumbua sana akili yake na kumweka asijisikie sawa zaidi. Tutakwenda kujua hapo mbele zaidi. Basi hiyo kumbukumbu ilikuwa ikiwa na mbamba katika ubongo wa bidada, lakini kitu pekee ambacho alikuwa anahitaji kufanya ni mazoezi ili kutoa zile stress na kujiweka sawa. Lakini pamoja na kufanya mazoezi kwa muda mrefu hakuweza kusaidia, mpaka ilifikia stage ilimbidi atumie vidonge ili kujiweka bomba zaidi. Ilikuwa ni alfajiri moja ya mapema sana, bidada akiwa ameamka, cha kwanza alienda kumwangalia mtoto wake, kucheza naye na kumpatia breakfast Tala bintibu. Lakini leo alihitaji kuangalia, je, ni nini ambacho kinaendelea katika nyumba yake, kwa sababu tangia ameweka hii picha katika chumba cha mtoto wake alihitaji kujua imerekodi kitu gani. Sasa akiwa anatazama zile video aliweza kumuona mfanyakazi namna gani alivyokuwa akiishi maisha ya upendo sana na mtoto wake. Bila mashaka yoyote alifurahi sana, kwa sababu ilikuwa inaonyesha namna gani mtoto wake akiwa katika hali ya usalama zaidi. Basi Tala bintibu aliweza kupigiwa simu na mama mkwe wake yule. Anambia sijajua kwa saizi umefikia katika hali gani, ila nafikiri unapitia wakati mgumu zaidi. Anambia najua yote ya mama, lakini nikipata muda nafikiri tutaweza kuja ili tuweze kuongea mambo mawili matatu. Hasa bidada akiwa anaangalia katika ile kompyuta ambayo alikuwa ameplay ile kadi, aliweza kuona kitu cha ajabu sana. Yaani Tala bintibu aliweza kushangaa mume wake ambaye amefariki takriban miaka 3 iliyopita anaonekana yuko hai. Ina maana ile kamera iliweza kurekodi hili tukio la huyu mwamba baada ya kuweza kuingia katika lile eneo. Ina maana sasa imekuwaje hapo? Kwa sababu mkali tayari ameshafariki na watu wameshafanya shughuli za mazishi. Imekuwaje kwaje mkali anaonekana katika chumba cha mtoto wake na anaonekana na show love na mtoto wake? Yaani zoom na kujaribu kuangalia, je, hii itakuwa ni movie au ni nini? Lakini akasema ngoja, lazima niangalie kitu kimoja hivi. Aenda kumuuliza mtoto juu ya zile habari juu ya kama babake amekuja hawaja, lakini mtoto alikataa kata kata. Alisema sijamuona mtu huyo. Sasa ilizidi kumchanganya sana bibi mama pa. Alihitaji kwenda katika eneo lake la store kwenda kuangalia katika eneo la kabati kuangalia lile shati ambalo amevaa mwamba. Je, lipo? Lakini pindi alipoangalia lile shati alikuta ni kwamba alipo. Ina maana huyu mkali ni kweli alikuja. Sasa imekuwaje na mkali tulishaona amefariki na watu wamefanya mazishi? Basi akaona kitu ambacho kitampatia majibu ni huyo mfanyakazi ambaye alikuwa katika ile eneo, kwani kabla ya mwamba kuingia yeye alikuwa ndo mtu wa kwanza. Alichofanya alichukua ile footage ya, yani ile footage ya ile video ambayo ilikuwa imerekodiwa na kumuonesha huyo mfanyakazi na kumwambia, je, unajua chochote juu ya hiki ambacho kinaendelea hapa? Na huyu mtu anaonekana alikuwa amefika humu, unasemaje hujamuona?
Huyu mfanyakazi pamoja na kwamba alikuwa anabisha na kusema hajui chochote kuhusiana na hiki ambacho kipo katika hii video kinachoonekana, huyu bidada alitumia nguvu sana kumwambia unachofanya unakosea, nahitaji kujua ukweli juu ya hicho ambacho ulikiona kwa wakati huo. Yaani kuna vitu ambavyo viliingiliana kidogo hapo, katoto kalikuja kuleta shida kidogo. Hayo mfanyakazi amwambia kitu kimoja, anahitaji apatiwe maji. Lakini kile kipindi ambacho bidada anajaribu kumpatia maji, alipigwa na spray moja katika eneo la macho, alafu kisha yule mfanyakazi aliamua kuepa baba. Ila bana, hapa kuna siri nzito sana juu ya kile ambacho kilitokea. Basi Tala Bintibu anaingia detective mpelelezi maalum kutoka katika organization moja katika jumba la bidada, na akuja kumuuliza juu ya mambo mawili matatu kuhusiana na kile ambacho bidada aliomba ushirikiano. Lakini bidada kila akijaribu kuangalia anakuta ile video ipo, na maana yule bidada amefanikiwa kuondoka na kadi ambayo ilikuwa imerekodi lile tukio, ambao ulikuwa ni ushahidi wa kuweza kueleweka zaidi. Sasa ni kwamba kumuelezea mtu juu ya kitu ambacho hakioni wewe inakuwa ngumu zaidi. Basi mpelelezi aliweza kumchukua bidada na kwenda naye nje kidogo ya nyumba waweze kuongea mawili matatu juu ya kile ambacho kimetokea. Basi bidada alijaribu kumpa mkasa mtaalamu, anasema ilikuwa ni majira ya usiku sana, nikiwa natoka katika eneo moja, nilikuwa na mpenzi wangu, lakini waliweza kupita watu wasiojulikana wakiwa wamevalia mavazi meusi na pikipiki, na hawa ndio walihusika kumuua mpenzi wangu. Huyu detective amemwambia kitu kimoja, anahitaji sample zote ambazo zilikuwa zinaonyesha ushahidi juu ya ile tukio ambalo limetokea, kwani hii kesi itakuwa ina walakini zaidi. Sasa ni kwamba detective anahitaji kuingilia hii kesi na kujua ni nini ambacho kimetokea. Lakini anamwambia kila mtu ambaye anajaribu kufuatilia habari za hii kesi au mzunguko wa watu ajaye kuwa salama. Tala Bintibu detective akiwa anarejea katika eneo lake la kazi, akiwa njiani alipata nafasi ya kuongea na mke wake kukumbushana mambo mawili matatu. Kama unavyojua tena anahitaji kupasha viporo wazee. Lakini ghafla detective aliweza kupata ajali na aliweza kujikuta katika hali fulani hivi, yani kama ya mshtuko zaidi. Lakini kwa nchi ambazo zimeendelea, ndugu yangu, kuna vitu vya kiteknolojia zaidi. Hizo hapo zinaitwa life jacket. Yani kwa nchi ambazo zimeendelea, unapokuwa umepata ajali kuna kitu kama puto kinakuja hapo mbele kwa ajili ya kukuweka uwe bomba zaidi. Moja kwa moja bidada akavuta waya upande wa pili kwa mama mke na kumwelezea juu ya kile ambacho kimetokea na kile ambacho amekiona. Na anasema kabisa kwamba kwa hiki ambacho kimetokea sitaweza kuifumbia macho, nahitaji kujua kinaga ubaga ni nini ambacho kimetokea. Kwa hiyo naamini hili swala nitaishughulikia kwa kina, kwa hali na mali. Nahitaji kujua ni nini ambacho kimejificha, kwa sababu haiwezekani mtu ambaye anaonekana amepoteza maisha anarejea katika maisha. Hii ni katika sehemu ya kwanza tu mzigo bomba sana wa Fool Me Once ambayo kuna pigo live kutoka GC Production na The Chosen One. Tukutane katika sehemu safi kabisa ya pili ya mzigo bomba sana hapa. Nitakuletea mwanzo mwisho cha kufanya. Endelea kukaa nasi, kusubscribe, kulike, kucomment, kushare ili mambo endelee kwa bomba zaidi. Hiyo ilikuwa inaitwa Fool Once kutoka GC Production, jumba la burudani. Langu jina ni Faru DJ. Hebu tuendelee kwenda sambamba kujua ilikuwaje kwaje mkali anaonekana amerejea ili hali tayari alikuwa amefariki. Wow, mambo ya Badman.